بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين، وبعد. قال الله تعالى في محكم كتابه الحكيم: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو ولا يحض على طعام المسكين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, wanamume kwa wanawake, ndugu zangu mu'minun, wanamume kwa wanawake, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kwa mara nyingine kuipata aljumua. Neema hii tuliyoipata sisi ni kubwa na ni adhimu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu atupenda kweli kweli. Tunamuomba Allah azifikishe swala na salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile ziwafikie ali zake na masahaba wema na waja wa Mungu watenda wema. Baada ya hayo, ayuha almu'minun walmu'minat, ayuha almuslimun walmuslimat, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na kuhusieni na vile vile mimi mwenyewe najihusia tuwe na takwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Al-Ma'un, Bismillahir Rahmanir Rahim, ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Je, wewe Muislamu, wewe mu'min, wewe wamjua au haidhuru umepata kumuona mtu ambaye anaweza kuwa ajitangaza na kujidai na kujifanya yeye ni Muislamu namba moja, ni mu'min namba moja, lakini huku matendo yake Allah subhanahu wa ta'ala atuambia yukadhibu bidini, yeye anaikadhibisha dini, mafunzo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa na kumfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili atufundishe, yeye hayatekelezi. Yukadhibu bidini, mafundisho yale ya dini hayashiki, mafundisho yale ya dini hana nguvu nayo, anadharau. Qur'an inatuambia wazi wazi, unataka kumjua, unataka kumuona mtu wa kabila hiyo ambaye yeye katika dini anakuwa na sura mbili, akaonekana ni mtu wa dini, lakini kwa sura nyingine akaonekana ni mkaribishaji mkubwa. Allah anakuambia fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule muone bwana, mtizame kama humjua, kwa dhalika yad'u al-yatim, anawasukuma mayatima, anawapuuza mayatima, anawadharau mayatima, anawatupa mayatima na kuwasukumiza mayatima ambao kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi tuwalee, tuwatunze, tuwasaidie.
Uzito wa mzigo wa kuwapoteza wazazi wake. Sisi muminun, sisi Waislamu tuwe ndio wazazi wake, tuwe ni baba, tuwe ni mama. Hatutaki, tunamwacha yatima akiwa peke yake, tunamwacha yatima anahangaika, analia, hana mtu wa kumsaidia. Na wewe unasema wallahi ana muslim, ana mu'min, ninamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ninaiamini Qur'an, ninamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kadhalika na kadhalika. Lakini wallahi huna habari kabisa na mayatima. Qur'ani inatuambia waziwazi kwamba hawa watu watakikana kabisa washughulikiwe, watunzwe. Wewe huna habari, unawasukuma. Mtu mwingine anaweza kujiuliza, wallahi mimi simsukumi yatima. Unamsukuma namna gani? Leo tunao mayatima chungu mzima katika maeneo yetu, wapo. Lakini je, walau siku moja wewe umewahi kumsaidia yatima kwa namna yoyote? Wako ambao wamekosa masomo shuleni, hawana ada, na kwa hivyo wameacha masomo, wameshindwa kuendelea na masomo, na yeye unamjua wazi wazi kwamba yule ni yatima, umemsaidia? Wako mayatima ambao hawana chakula, wanahangaika mitaani huku na huku, tena wewe unakuwa mbele kutukana. Tizameni hawa watoto mitaani hawa wanatusumbua sana. Unamjua kabisa kwamba huyu mzee wake au mama yake tayari amekwisha kwenda kwenye rehema za Allah, kumsaidia. Badala yake unamdhihaki na unamsukuma kana kwamba yeye hujui kitu mauti, hujui kama kufa ni kwa kila mtu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazim kuyaonja mauti. Sasa unamuona yule mtoto ambaye amebakia pale na wazee wake wamekufa, kwamba jambo lile ni lao, wewe halikuhusu. Kalla. Muislam, araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u alyatim. Maeneo yetu Waislamu, katika vituo vyetu Waislamu, ni nadra kabisa kukuta mahala ambapo tumeweza kutayarisha walau chumba kimoja kwa ajili ya kuwatunza mayatima. Fadhalika alladhi yad'u alyatim. Uwezo hatuna, uwezo tunao ndugu zangu Waislamu, kuwatunza mayatima hawa ambao wazazi wao wametangulia. Wewe na mimi vile vile tutarajiwa kutangulia mbele ya haki, na watoto wetu watabakia kuwa ni mayatima. Hebu tizama maumivu utakayoyapata wewe pale unapofikiria kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kushughulishwa wala kuona huruma kwa watoto hawa mayatima waliobaki bila baba na mama. Kiasi gani wewe unaumia kuona siku ile kwamba hali ile itawakuta watoto wako. Ukisikia maumivu, ukipata taabu ile na uchungu, basi ndipo hapo unapotakikana wewe muumini, wewe Muislamu usimame mstari wa mbele kutoa kila ulicho nacho, hata kama ni fikra. Maanake mtu mwingine afikiria kwamba ni lazima tu jambo hili linakuwa ni kwa matajiri tu wenye mapesa mengi. La, kila mtu kwa nafasi yake na mahala alipo anaweza akawalea mayatima. Si lazima uwe umewatengenezea nyumba na kadhalika, lakini kwa kile unachokipata unaweza kuwa unawapelekea msaada. Nguo umepata, basi unapeleka kwa yatima yule. Lakini wako watu wamejaza ndani nguo za kula namna na wala hawawezi kuzivaa, lakini kuitoa kanzu yake, kuitoa suruali yake, kutoa shati lake, amsaidie yule yatima yule ambaye yeye kapoteza wazazi wake, hana habari. Ni bora nguo zile ziliwe na wadudu, mapanya watafune nguo zake, anajisikia sawa tu, na huku anatoa kila siku nje sanduku lake na kuzianika juani na kuzirudisha ndani, hana wasiwasi, anafurahi kabisa, anajisikia sawa sawa. Lakini maskini ya Mungu, mayatima wale wanateseka kwa namna mbalimbali, Nguo hawana, chakula hawana, malazi hawana, na wewe unaswali khamsa salawat. Araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule ambaye hamtizami kwa jicho la huruma yatima, yule ambaye hanyoshi mkono wake kwa yatima, yule ambaye hataki kabisa kusikia neno yatima, kuona kwamba akimshughulikia yatima labda atakuwa anakaribisha kifo kimchukue kama walivyochukuliwa wazazi wa huyo mtoto. Huyo yukadhibu bidini. Waislamu tuko tayari kujitwisha hiyo sifa Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema kuna watu mu'minun muslimun, lakini hawana habari na yatima. Wewe na mimi tuko tayari kujitwisha yukadhibu bidini, tuingie katika hiyo kwamba sisi ni katika wale ambao yukadhibu bidini. Ya ummata Muhammad, ittaqullah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili sisi tuweze kuwa ni watekelezaji wazuri na ni wafuasi wazuri wa mafundisho ya Qur'an. Kwa nini mayatima ya ummata Muhammad? Mayatima ni watu ambao wanatukumbusha akhera. Daima Waislamu tunatakikanwa kila wakati tuikumbuke akhera, kwa sababu ndio makazi yetu ya kudumu. Kullu man alaiha fan. Wewe leo alhamdulillah, hujambo, pumzi, unatembea kwa nguvu na vishindo, lakini wallahi itafika siku na wala si mbali utaondoka. Sasa unapokuwa una yatima nyumbani kwako, yatima yule anakukumbusha kwamba huyu mtoto maskini ya Mungu. Tena wakati mwingine ameachwa akiwa mdogo, yatima yule mdogo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua wazazi wake, akamchukua baba na akamchukua mama. Mtoto anabaki katika hali nzito, na mwingine anachukuliwa wazazi wake au mama yake, hata hana siku mbili wala tatu, anahitaji kweli kweli matunzo na huduma ya mama yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake anamchukua. Lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nafasi, amekuachia upo salama na familia yako na watoto wako, unapumzika, unaona kwamba si mimi ni wale, mimi ni wale tu, mimi bado naendelea. Waislamu tunaombwa na tunatakiwa ili tuweze kuwa ni Waislamu wa kweli ni kuhakikisha kwamba tunafuata mafundisho ya Allah. Hii Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia la raiba fi, haina shaka ndani yake. Sasa Allah anatuambia tuwalee mayatima, wewe una shaka gani? Wala hufilisiki na wala hamalizi chakula chako na wala hamalizi nguo zako, ndugu yangu Muislamu, wallahi. Maanake mwingine anaona akimkaribisha yatima akamchukua yatima kwamba anakuja kumnyima raha yake na furaha yake na wanawe. Hebu zunguka katika nyumba za Waislamu katika mitaa yetu, ni nyumba ngapi ambazo zinawalea mayatima? Walau ukamchukua yatima mmoja ukakaa naye, wallahi ni nyumba ngapi Waislamu? Wakati tuna uwezo wa kupata ugali wetu tukala sisi na yatima yule tukiwa naye, tuna uwezo wa kuvaa sisi na kuwavisha watoto wetu nguo na yatima yule naye akapata, na kadhalika na kadhalika. Ya ummata Muhammad, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturejeshe katika njia. Kwa wale wote ambao bado hatukuweza kuitekeleza hii ibada adhimu ya kuwa na huruma, ya kuwa na moyo wa dini, moyo wa kibinadamu, Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa haki na baraka ya siku hii adhimu ya Ijumaa, ili tuweze kuishi vizuri. Maana yake wakati mwingine tunapata misukosuko na mitihani chungu mzima kwa jambo kama hili, unajikuta ndani mwako kila kitu kimekamilika, lakini shekhe, shida mule ndani utafikiri kama moto, kuna tanuru la moto kwa matatizo, mara kifua, mara miguu imekokota, mara kichwa kinacheza cheza. Kumbe maskini ya Mungu nayo dawa, ungemchukua yatima mmoja tu, yale yote angekwisha.
Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuturejesha katika njia ya kweli, njia ya haki, ili tuweze kuutekeleza Uislamu kisawasawa na tuepukane na sifa ya kuwa ni kadhabi. Araaita alladhi yukadhibu bidin, Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa hiyo ambayo ni mbaya na haitakikani kwa Muislamu, kwa muumini wa kweli kuingia katika daraja la wale watu ambao ni waongo, ni wakadhibishaji wa mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile takwa inapotea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. وإسلام مؤمنون، ninakuhusieni na pia mimi mwenyewe najihusia kuwa na takwa, kwa sababu takwa ndiyo mlango, takwa ndiyo kitu ambacho kitatufanya sisi amali zetu ziweze kuwa ni safi na salama, na hatimaye kuweza kuipata aljanna, janna ambayo kila mmoja wetu anatamani kuipata insha Allah. Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hali ya kutuambia sisi Waislamu tuweze kuwa pamoja, tuweze kushirikiana na tuweze kusaidizana na tuweze kila mmoja wetu kumjali Muislamu wenzake, tuwe ni kama vile nini? Almushtu, tuwe kama nini? Yani jengo moja, tofali moja katika jengo likitetereka tu, basi jengo zima linaanza kuyumba, linapasuka na huenda baadaye likaanguka. Yako mambo matano ndugu zangu Waislamu ambayo sisi tunatakikanwa tuweze kuyatekeleza ya ummata Muhammad, ili tuweze kuingia katika waja wa Mungu wema, ili tuweze kuipata takwa kwa amali zetu na matendo yetu. Muislamu, haqul muslimi ala akhihi almuslim khamsu khisal. Haya mambo matano tunakuombeni ndugu zangu Waislamu, tujitahidi. Haya mambo yanazidisha mshikamano, haya mambo yanajenga umma, haya mambo yanatia nguvu ndani ya safu ya Waislamu. Tukiyatekeleza kisawasawa, basi hatuwezi kuyumba na hawezi kutoka adui nje akaja kufanya vurugu, akaja kutuathiri, akaja kutuvunja, akaja kutufarakanisha. Kwa sababu pale ambapo yanapokosekana mambo matano haya, basi ndipo pale adui anapata nafasi akafanya mambo yake. Mambo yetu ambayo ni wajibu kama Waislamu yanatutoa jasho. Hata jambo lile ambalo limo ndani ya uwezo wetu, kila mmoja wetu analiweza, kama lile la kumlea na kumtunza yatima, tunaweza. Muhogo ule unaokula na yeye atakula ule ule. Mahala pale wanalala watoto wako na yeye atalala pale pale. Nguo ile unaonunulia mtoto wako na ndio ile ile atavaa. Jambo kama hili ambalo limo ndani ya uwezo wetu linaonekana kwamba ni mlima, linaonekana kwamba ni mzigo ambao hauwezi kubebeka na ukiubeba huwezi kuutua. Yote hayo yanaonyesha ule ulegevu, ulegelege wa imani, kwamba mguu mmoja uko ndani ya dini, ndani ya Uislamu, na mguu mwingine uko nje. Wakati ambapo tunaambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika kujisalimisha kwa Allah kwa ujumla kabisa, kwa hali zote na mali, sio nusu unasema ndio halafu unasema hapana. Unaingia katika la ilaha illa Allah kwa nguvu zako zote, kwa miguu yako yote miwili, kwa mikono yako yote miwili, kwa mwili wako mzima, unaingia ndani ya Uislamu, unajisilimisha kwa Allah, unakuwa wewe ndani ya salama, kwa sababu riayatillah, katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya mambo matano Waislamu, Tukitekeleza mawili matatu, tukijaliwa yote matano, tunaweza kupata bahati ya kurudisha heshima ya Uislamu, kurudisha izza, utukufu na hadhi ya Waislamu na Uislamu katika ulimwengu wetu wote huu. Jambo la kwanza, taslim almuslimi idha laqaitahu, mtolee salamu ndugu yako Muislamu, acha kiburi ya muumini ya muslim. Unapokutana na Muislamu mwenzako, tafadhali muamkue kwa salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dua na dawa. Wallahi salamu hii Allah subhanahu wa ta'ala ametupa salamu hii Waislamu kuamkuana, anatupenda sana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala wallahi anatupenda kupita kiasi, na ni kweli maneno yale yanayosema kwamba pepo kwa Muislamu wallahi iko wazi, na atakayekataa pepo ndiyo yule ambaye atakayeikosa. Lakini kwa milango na vitu walivyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu anaweza kuikosa pepo kama ukaweka nia kikweli kweli. Yako mambo mengi mengine tunayaona ni madogo tu kwamba namna hivi, lakini thawabu zake shekhe ni kubwa sana, na hizo hizo ndizo ambazo zinakunyanyua kukupeleka mbele. Sasa wewe unapokutana ndugu yako Muislamu, mtolee salamu, wacha kununa, wacha kukasirika, wacha kukunja uso mbele ya ndugu yako Muislamu. Hii ni dawa na ni dua na ndio mafundisho ya Uislamu. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Mnajuana hamjuani, umewahi kumuona au hujawahi kumuona, mtolee salamu. Tunaambiwa hii ni dawa kubwa sana kati ya ummati Muhammad, kuzilainisha nyoyo. Haya ni maneno ya Allah. Assalamu alaikum ni maneno maalum ambayo yana nguvu ya ajabu, kwa sababu ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'an, kutoleana salama, tahiyatan islamia. Assalamu alaikum ni dua, ni dawa, tunajenga afya zetu. Unaambiwa Muislamu kumwombea dua Muislamu mwenzako, kuonyesha furaha katika uso wa Muislamu mwenzako, shekhe, ni zaidi ya sadaka, ni thawabu tele. Sadaka shekhe inasukuma mabalaa. Ukitoa sadaka, basi mabalaa yale Mwenyezi Mungu anasukuma mbali kabisa, unakimbiza. Hakuna haja ya kwenda kwa nani kwa nani ili mabalaa na kadhalika. Hapana, wewe toa sadaka, mabalaa yote yanakimbia, yanaondoka, unabaki salama salimini. Sasa yeye unapotoa salamu, dua ambayo tumefundishwa na Allah, unajitibu, unawakimbiza mashetani na maibilisi wabaya. Jambo la kwanza hilo ni salamu ya ummata Muhammad, tusalimiane. Wengi tunanuniana tu, wengi tukikutana hatuamkuani, na hususwa tunapokuwa katika hali ya mishughuliko na ya kazi au na kadhalika, basi tunakuwa tumeshughulishwa tu, tumeshughulishwa na kazi zetu, na hapana, hazina mwisho. Alhaakumut takathur, hizo shughuli nyingi hazina mwisho baba, unakwenda nazo ndio maisha. Hata zurtumul maqabira, mpaka siku ile tutakapoitikia wito ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, kullu nafsi dha'iqatul maut, tutaingia makaburini. Ni atakathuru, ndio hali tulivyo tu. Mimi nataka hii moja hainitoshi, nipate mbili, nipate tatu, nipate nne, nipate tano. Wallahi ndio mwendo wa dunia, atafahum fima bainana bas. Kwa hivyo tutuliane salamu. Jambo la pili ambalo ni dawa, Waislamu turudisha hadhi yetu, umoja wetu na nguvu yetu iliyotupotea. Shetani maluni katunyang'anya nguvu yetu. Tashmituhu idha atasa, ndugu yako Muislamu anachafya, anatoa chafya, anasema alhamdulillah. Wallahi wewe unajikalia kimya tu, hata kumwombea dua hutaki. Yarhamukallah, neno rahisi tu. Mungu akuzidishie rehema zake kama hizo alizokupa. Umetoa chafya, ni rehema ya Allah. Wangapi wanazitafuta hawazipati? Umejitibu ndani ya mwili wako. Sasa wewe unamwombea dua ndugu yako Muislamu. Watu hatufanyi hivyo. Ndio kwanza mtu anakasirika, hii jamaa ile atuambukiza magonjwa hili, wallahi lina chafya chafya hapa, basi unakasirika kabisa na huenda unamkasirikia. La, mfundishe tu taratibu mzuri, Kwamba atakuwa na kitambaa au ataweka nani kwenye kinywa chake ili zile nani zisisambae na kadhalika. Lakini wewe unahakikisha kabisa umemwombea dua kwamba Mwenyezi Mungu rehema hiyo aliyompa kutoa chafya, basi inshallah isiwe ni ya mwisho, bali rehema kama hiyo na zingine ziendelee. Kwa hivyo tuwaombee dua wenzetu wanapokuwa wametoa chafya. Je, alhamdulillah, na wewe unasema yarhamukallah, Mungu akurehemu. Tunarudisha umoja wetu, tunarudisha nguvu yetu, ndugu zangu Waislamu. Jambo la tatu, ijabatuhu idha daa, ni kati ya mambo ambayo ndugu zangu Waislamu yanatujenga. Ndugu yako Muislamu ameleta kwako dawa, mwaliko, mjibu. Ndugu yako Muislamu anaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe usikae kimya kwamba hiyo dua inasomwa na yule bwana basi. Hapana, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aijibu ile dua ambayo anaiomba Muislamu huyu kwa ajili ya Waislamu wote kwa kheri na furaha na amani. Usiache tu nakaa umenuna tu kwamba anasoma dua rabbana atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasana, umenuna tu umeinama tu. Hapana. Amin ya rabbal alamin. Amekualika, itika shekhe, nenda. Anakuita katika shughuli ya harusi, anakuita katika shughuli ya dua, katika kumtembelea tu. Unapomtembelea ndugu yako Muislamu vile vile ni dawa na ni dua. Akija mgeni nyumbani, anapoondoka basi anaondoka na shida chungu mzima ambazo zilikuwa zikukabili pale nyumbani. Anaondoka, yani yeye ni dawa, anakuja kukutibu wewe. Lakini leo tunakasirika Waislamu, ukimuona mgeni unachungulia, unasema mwambieni sipo, nimesafiri, mwambieni kasafiri tangu juzi. Wallahi humo ndani hutaki wageni wageni kila siku, mpaka nyasi zote zimekauka hapa mbele ya nyumba yangu. Unakasirika, watu wanasikika wanasema maneno kama hayo. Kumbe maskini ya Mungu amekuletea baraka na kheri nyingi, wewe huna habari. Atapoondoka shekhe hubaki na kitu, unabaki mweupe safi kabisa. Kwa hivyo ijabatuhu idha daa, tumuitike ndugu yetu Muislamu anapokuwa ametuita, twende katika lile tuita. Jambo la nne, iyadatuhu idha marida. Jamani, tumtembelee akiwa mgonjwa. Tuna Waislamu wengi sana mahospitalini wanaumwa, wengine ni majirani zetu, wengine ni jamaa zetu na kadhalika na kadhalika. Lakini anakwenda hospitali, anakaa huko mwezi, hata siku moja kwenda kumtembelea huendi ndugu yako Muislamu. Tunakosa neema nyingi sana, tunakosa baraka nyingi sana, tunabaki tunalalama, tunalalamika tu. Waislamu tuwatembelee wagonjwa na hata tuweke ratiba kwa wiki, angalau siku moja uende hospitali uwaone wagonjwa. Haya ndio mafundisho ya Uislamu, huo ndio Uislamu. Uislamu sio peke yake tu wewe uswali upate sijida kubwa tu kivyako vyako tu, hapana. Misikiti hii isingejengwa, watu wangekuwa na swali majumbani kwao, watu wangekaa na Uislamu wao majumbani kwao. Lakini Uislamu ni kitu cha kijamii, ni kitu cha wote. Mtume aliambiwa ma arsalnaka illa kafatan linnas, kwa watu wote. Ingelikuwa ni kitu cha hivyo hivyo tu, Mtume Muhammad angekaa yeye na familia yake Arabuni kule na makuraishi wake. Kwa hiyo Uislamu una namna za kuweza kutekelezwa na kufikishwa. Matendo kama haya, kuwatembelea wagonjwa, ni dawa kubwa sana ya kuwaita watu kuutizama Uislamu, kuugeukia Uislamu, kuona kwamba kumbe hawa ndio watu wa kweli. Lakini inapokuwa watu hatutembeleani, hatuendi kuwatembelea wagonjwa hospitali na kadhalika, sema watu hawa dini yao ina taabu sana. Yaani yeye amthamini tu pale anapokuwa ni mzima, akiugua wala hawana habari. Kila mtu na 50 zake. Binadamu gani wewe? Kwa hivyo tunawakimbiza watu, ndugu zangu Waislamu. Na mwisho kabisa, shahadatuhu in tuwfiya, siku ile ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amemuita na akaitika. Muislamu, hakikisha unafanya kila linawezekana, yale mambo ya maziko yote, ikiwa ni pamoja na kumuosha, kumvika sanda, kumswalia, uwe ni shahidi pale ufike. Ndivyo inavyotakikana. Mwenzetu yule tulikuwa naye sasa tayari anaondoka, Na wewe ufike mahala pale ili uweze kupata kumwaga ndugu yako Muislamu ambaye yeye ametangulia, na wewe kama si leo ni kesho. Inshallah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kutekeleza haya matano, ili tuweze kuupeleka mbele Uislamu wetu, ili tuweze kuwa ni mfano wa watu wanaoishi vyema kabisa juu ya mgongo wa ardhi, na watu wenginewe ambao hawaujui Uislamu waweze kuvutika na tabia zetu njema na muamala wetu mzuri wa kijamii na kadhalika, kwa sababu kila ambapo unapojaliwa wewe kumvuta yule ambaye hauelewi Uislamu, angalau akakukaribia akausoma Uislamu, na huenda ukapata bahati akawa ni Muislamu, khairul laka, ni bora kwako ndugu yangu kuliko mtu akupe dhahabu, mlima mkubwa kama ule Kilimanjaro ule mkubwa. Yani wewe ukibahatika kumpata mtu akapata hidaya ya kumwelewa Allah, akaongoka, akaacha imani zake zinginezo, akakufuata akawa ni Muislamu kupitia jitihada zako na kadhalika, khairu laka, ni bora kwako kuliko mtu angekupa zawadi ya mlima kama Kilimanjaro wa dhahabu. Kwa hivyo tujitahidi kufuata matendo mema, matendo mazuri, ili tuweze kulainisha mahusiano yetu katika jamii ya walimwengu wote, na tuweze kwenda kwa pamoja inshallah. Amina ya rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل وسلم على إمامنا إمام المرتضى علي بن أبي طالب. محمد. اللهم صل وسلم على بنت رسول الله سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد وآله، وصل وسلم على الإمام الحسن المجتبى. اللهم صل على محمد وآله، وصل وسلم على الإمام الحسين الشهيد بكربلاء. اللهم صل على محمد وآله، وصل وسلم على الإمام علي زين العابدين. اللهم صل على محمد وآله، وصل وسلم على الإمام محمد الباقر. اللهم صل على محمد وآله، وصل وسلم على الإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد، وصل وسلم على الإمام الكاظم عليه السلام. اللهم صل على محمد، وصل وسلم على الإمام علي الرضا. اللهم صل على محمد، وصل وسلم على الإمام محمد بن علي الجواد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل وسلم على الإمام أبي الحسن علي بن محمد بن علي الهادي. اللهم صل على محمد وآله، وصل وسلم على الإمام الحسن العسكري. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على الإمام إمام الإنس والجن الإمام محمد المهدي المنتظري. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لولينا الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له